Nakumbuka siku moja tulikuwa tuko Uturuki, huko ndio kwenye makanisa saba ya Ufunuo.
I remember someday when we need to countries, Islamic State, it is the place that the seven churches of Revelation found.
Tukiwa kwenye ile nchi tunaendelea mle na tourism.
When it is, we just keep continue to tourists.
Ilipofika jioni, kila mtu alienda hotelini kwake.
When it is in evening, everyone was in his room.
Sasa tukafika mji unaitwa Efeso.
We entered the city called Ephesus.
Hiyo Efeso, huko hakuna dini.
That Ephesus, there is no religion there.
Sema hakuna dini.
No religion there.
Sasa kule tulienda kuona miungu, tukaona Mungu mke ambaye walimwabudu kule Efeso.
We are going to see the gods. We see the God's woman that they was worshiping in Ephesus.
Sasa kutoka hapo maili chache ndipo tulipolala.
From there, a little mile from there,
Sasa usiku huo, yani tukiwa tumelala, tukaambiwa na tour guide, hamtakiwi humu kuomba.
in a night, when we are sleeping, we have been told by tour guide that we are not supposed to pray here.
Masharti ya eneo hili hamtakiwi kuomba.
The rule of this place, we are not supposed to pray.
Sema, walisema hatutakiwi kuomba.
Says they always say we are not supposed to pray.
Sikiliza nikueleze.
Listen to me.
Waliposema hatutakiwi kuomba, na kama tutaomba basi tutafukuzwa.
When they say we are not supposed to pray, and then when we pray, we will be taken out.
Lakini nakwambia hivi, nikasema hata kama hii nchi haina Wakristo, lakini ndiyo taifa lilikuwa la Kikristo.
But I will tell you, I will say even if this place does not, they don't have the Christian, but that time before it was a Christian nation.
Unaposikia makanisa saba ya Ufunuo yako Uturuki, lakini hivi leo hakuna anayelitia jina la Bwana.
When you hear about the seven church of the Revelation, there is in Turkey. But today, no one call upon the name of Jesus.
Liko kanisa moja tu linaloitwa Thiatira.
The only one church in America that's called Thyatira.
Hapo ndipo ambapo wanamwabudu Bwana.
It's the place only they worship God.
Lakini ukienda Efeso ni magofu ambako lilikuwepo kanisa.
But you go to a face that is still no one praise God, even in Laodicea.
Ukienda Laodikia ni magofu. Sasa waliposema hivi hatutakiwi kuomba, mimi ule usiku nikakumbuka kwamba nimelipa gharama ya ndege, tena kwa pesa ya gharama, tena ile ndege ilikuwa ni gharama, nililipa milioni 4.5 milioni, na huo ndio mtaji wangu.
So when they say that we are not supposed to play, me at the night I remember I've paid in the high, it is a high cost. I was paid 4 millions and five, and that was my capital.
Nikasema ninawezaje kuondoka?
I said, how can I left here?
Ninawezaje kuzuiliwa nisilitaje jina la Yesu kwenye mji huu ikiwa kanisa halipo?
How can I be stopped to call upon the name of the Lord in this city? Even if the church is no longer there.
Nikasema nikifukuzwa wacha nifukuzwe.
I said, even I'll be taken out, let me taken away.
Huo usiku nikiwa chooni nikasema hawatanisikia sebuleni, hawatanisikia chumbani, lakini wacha niingie sasa, niingie chooni.
At the night when in the toilet, I will say they will not even hear me. They will not listen at me. Let me enter in a toilet.
Huko chooni nitanena kwa lugha, huko chooni nitalitia jina la Bwana kwamba kanisa lizaliwe ndani ya Uturuki, kanisa lizaliwe, kanisa lililokufa lifufuke ndani ya Uturuki.
I will play in a toilet. I will speak in tongue in a toilet. So that the church can be built in the city of Turkey. So that the church can be built. The church to be alive in the Turkey.
Nikaanza kwa jina la Yesu, nabomoa roho za miungu kwa jina la Yesu, nabomoa roho za miungu.
I starting by the name of Jesus. I distract the power of devil kingdom. I distract the spirit of kingdom.
Ndani ya dakika 5 nikasikia mlango unagongwa, gongo gongo gongo, mbona mnatupigia kelele?
In 5 minutes, I start to hear somebody knock on my door. Why did you make noise here?
Anafungua mwenzangu tuliyelala naye, anasema mbona unatupigia kelele?
He opened the doors. He says, why do you make noise here?
Mimi niko chooni.
Me in the toilet.
Mwenzangu nikamwambia najisaidia, kumbe mimi huko ndani sijisaidii, bali ninaomba kwa jina la Yesu, navunja mizimu kwa jina la Yesu, nabomoa roho za ukoo kwa jina la Yesu.
And I tell my neighbor, I'm just help myself. And I don't help myself there. But I'm playing through the name of Christ. I distract the demon in the name of Jesus. I destroy the generation is in the name of Christ.
Sema amen, sema amen.